Mtoto wa kike katika jamii za Kiafrika anakabiliwa na changamoto nyingi. Thibitisha kwa kurejelea hadithi ya Sabina. Nafikiria hapa ndo nilikuwa nakuelezea na kwambia hata ukiona imeandikwa Kiafrika upasi kuzungumzia ati kama ilivyo katika jamii ya Kiafrika. Hapana. Unaangalia tu changamoto katika hadithi hii ya Sabina. Mtoto wa kike ana changamoto zipi? Kwanza unajiuliza watoto wa kike ni wangapi pale? Watoto wa kike ni wangapi wale unajua wana changamoto? Ni mmoja, si ni Sabina? Ndiye ana changamoto. Kwa hivyo unajiuliza changamoto zake ni zipi? Kwanza lazima uelewe maana ya changamoto. Changamoto ni ina maana gani? Toa kamusi. Nimetoka kidato cha kwanza na hata hawana kamusi. Umekuja huku kuwazima. Changamoto ina maana gani? Karatasi nilikupa muda gani? Uliangalia maana ile ya kamusi, wacha ile yako. Tuendelee kuwa wazembe tu pamoja, tu wazembe pamoja. Mary, umepata?
Changamoto: jambo linalomkabili mtu kulifanya. Maana ya pili, utashi wa kujitambua, nafsi au nafasi dalili kuliko na kutafakari nini cha kufanya ili kujijenga akili.
Kamusi yako inasema nini, Onyaso?
Kitu, hali au jambo linalotia hamu ya pili, hamu ya kufanya kitu.
Changamoto, sijui hizo kamusi zinasema nini, lakini changamoto ni vikwazo, si ndio? Vikwazo ambavyo wanapitia ni vipi? Hata kumbuka kuna wakati Nyamboke mamake Sabina, si alikuwa mdogo akijifungua Sabina? Si unapaswa kuzungumzia akiwa mdogo Nyamboke, si ndio? Kwanza kikwazo cha kwanza ni mimba za mapema. Nyamboke kupata mimba akiwa kidato cha pili na kulazimika kulea mimba. Si mtoto wa kike? Alipata mimba akiwa kidato cha pili na kulazimika kulea ile mimba. Usisahau wahusika. Pili, kikwazo cha pili ni Nyamboke kukataliwa baada ya kupata mimba. Anakataliwa na nani? Na yule janadume lilipompa mimba, si ndio? Kwa hivyo Nyamboke kukataliwa baada ya kupewa mimba na janadume. Pia Nyamboke tatu, analazimika kuacha shule ili kumlea mwanawe Sabina. Nne, analaaniwa. Inasemekana Nyamboke alilaaniwa ndio maana akaugua. Tano, kutengwa. Sabina anapofiwa na jamaa zake anatengwa kwa tuhuma familia yao ina mikosi au imelaaniwa, kwa hivyo wanajamii wanamtenga. Pia tunaona changamoto nyingine ya mtoto wa kike ni kutodhaminiwa kwa elimu ya mtoto wa kike. Kwa mfano tunaona Ombati hadhamini elimu ya Sabina kabisa. Hadhamini, tunajuaje kuwa hadhamini ile elimu ya Sabina? Ni kwa sababu anataka kumwoza, si ndio? Badala ya ngojee matokeo ndio Sabina aweze kuendelea na masomo, anataka kumwoza baada ya kukamilisha darasa la 8. Kutumikishwa. Sabina anafanya kazi zote za nyumbani kwa Ombati. Au watu wanaweza kusema kuwa anatumikishwa na nani? Mkeo Ombati alikuwa anaitwa nani? Yunuke. Kutukanwa. Yunuke anamtukana Sabina kila wakati. Anamuita nani? Kiokote, si ndio? Anamuita Kiokote. Pia kuna changamoto nyingine ya kunyimwa muda wa kusoma. Unaona hata wakati anafanya mtihani wa kidato darasa la 8 jioni inabidi kuwa kwanza aende kutoa kisozo ndio aweze kufanya nini na amalize kazi zote za nyumbani ndio aweze kwenda kusoma, si ndio? Pia ni kukosa mahitaji ya kimsingi.
Tunaelezwa kuwa mavazi ya Sabina yalikuwa mararu. Kwa hivyo tunaambiwa mahitaji ya kimsingi yanakuwa ni chakula, mavazi na makazi. Kwa hivyo hana mavazi. Tunaambiwa ile mavazi ya Sabina yalikuwa mararu. Shida nyingine hata ungezungumzia kuwa alitengwa. Alitengwa na binamu zake wa kike, si ndio? Kwa sababu kumbuka ule binamu yake wa kiume alikuwa anaitwa nani? Mike. Mike alikuwa anatangamana naye, si ndio? Lakini binamu zake wa kike walikuwa wanafanya nini? Wanamwambaa na wanamwachia kazi zote.